Mheshimiwa, sasa ni nafasi ya Mheshimiwa Kawawa. Mheshimiwa Mkumbo hayupo, ataingia Mheshimiwa Bona. Kutoka Mheshimiwa Bona ni Mheshimiwa Zaituni.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nami nichangie mchango huu. Naomba nianze kwanza kwa kuipongeza serikali. Kuipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kweli kwa kazi nzuri wanaoifanya pamoja na mambo mbalimbali ya msukosuko wa uchumi duniani, lakini inafanya kazi yake vizuri. Ni kweli takwimu hapa zinaonyesha kwenye ukuaji wa uchumi wa mwaka 2021 nchi yetu ilikuwa kwa asilimia 4.9, lakini mpaka Juni 2022 takwimu zinaonyesha kwamba unakuwa kwa asilimia 5.2. Lakini Mheshimiwa Spika, uchumi huu, ugumu wa uchumi huu, ukuaji wake, ukiangalia uchumi wa dunia utauona unasinyaa. Uchumi wa dunia una deteriorate. Na wote tunajua sababu kubwa ya msingi hapa ni COVID-19, lakini pia kabla hatujarecover, dunia haijarecover kutoka kwenye hii pandemic effects hizi, tukaja ukaingia hii vita ya Ukraine. Kwa hiyo sasa imekuja imechanganya economic disruption hii vita ya Ukraine. Lakini hii imejionyesha pia huko duniani ambako kuna high inflation rate ambayo imefikia mpaka double digits. Lakini sisi tumeweza kucontrol, bado tuna single digit mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi tuko kwenye 4 point something. Lakini wenzetu ambao duniani uko, labda tuchukulie mfano European Union. Kwa nini nasema tunafanya vizuri? European Union inflation rate yake kuna nchi pale zimefikia mpaka asilimia 25.5. Na nchi ya chini kabisa ambayo inafanya vizuri Ufaransa iko 6.2 inflation zake. Data zilizokuwa revealed na Eurostat zinasema kwa wale giant, kwa mfano Netherlands wana 13.7 ya inflation, Greece wana 11.2, Belgium 10.5, Spain 10.5, Denmark 9, Cyprus 9, Sweden 9.5. Kwa hiyo hawa wote hawa ndio ambao wanatuchangia na sisi pia katika miradi mbalimbali, lakini wana high inflation rate. Sisi tumeweza kucontrol, tumefika bado tuko kwenye chini ya 5. Sasa ni lazima tujipongeze katika hili, tusikate tamaa. Tunawapongeza sana serikali na Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake katika eneo hili. Lakini sisi sio kisiwa. Dunia ina projections zinaonyesha kwamba ukuaji wa uchumi utashuka kutoka kwenye 6.1 mpaka 3.2. Kwa hiyo sisi sio kisiwa, sisi ni pati ya dunia, na kama ilivyojionyesha huko kwa wenzetu Ulaya, European Union, inflation inavyokuwa ilivyokuwa juu. Sasa bado sisi tuendelee kuhakikisha kwamba mpango wetu huu tujiwekeze sana katika kuhimili hali ya mtetereko wa uchumi duniani. Naomba nirudie, mpango huu tujielekeze sana kwenye uhimili wa hali ya mtetereko wa uchumi duniani, kwa sababu tunapoelekea tumeambiwa pia, takwimu zinatuambia kwamba tutakapofika kota half ya pili ya bajeti hii, hali ya uchumi itashuka, ukuaji wa uchumi hapa kwetu nchini. Sasa tuwe na mpango wa kuhakikisha sekta za uzalishaji, kilimo, mifugo, uvuvi, nishati, biashara zinakuwa na tunaziwezesha kusimamia utekelezaji wake na masoko yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini pia lazima tumalizie miradi yetu ya kimkakati. Reli SGR tuimalizie, umeme vijijini tumalizie, ili wananchi wetu waweze ku-add value mazao yao. Lakini gesi LNG, miradi ya gesi lazima tuhakikishe unajengwa na unakamilika. Lakini miradi ya gesi ambayo ile ya kuzalisha umeme tuhakikishe kama ilivyopangwa katika bajeti hii nayo pia inakamilika. Lakini bwawa la Mwalimu Nyerere tulisimamie kwa karibu sana ili liweze kukamilika. Hii itatusaidia uchumi wa jumla kukua. Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzetu hawa nimeonyesha mfano wa data hapa wa Eurostat data inaonyesha European Union, nchi ambayo uchumi wake high inflation rate yake iko chini, Ufaransa, wao waliwekeza sana kwenye energy. Waliwekeza kwenye energy kupitia hii nuclear. Sasa hivi wao wameshindwa kubabaika, hawajababaika kabisa na hii tatizo lilokuwepo la Russia kukata au kupunguza umeme na gesi katika nchi za Ulaya ambayo zimesababisha high inflation rate, kwa sababu wao walikazana na wakawekeza kule. Sasa sisi tukazane, tukamilishe hii miradi mikubwa ya kimkakati ili tuweze uchumi wetu usibabaike. Mheshimiwa Spika, lakini pia kwa kuwa hali ya uchumi ya dunia inavyokwenda itatuathiri na sisi uchumi wetu katika nusu ya pili, ninaomba sana ili isituathiri sana, tuwekeze kwenye mbolea, kwenye kilimo. Leo kwenye kilimo serikali iliwekeza bilioni 150 za ruzuku, lakini katika utekelezaji wake huu unasuasua practically, kwa maana kwamba serikali imetuambia mpaka leo hii, leo asubuhi imetuambia itatufikishia mpaka kwenye makao makuu za wilaya au tarafa, hautasambaza vijijini. Lakini nilichoshangaza kusikia kwamba halmashauri ndio zisambaze, serikali itaipa mafuta. Halmashauri hizi zina magari yanatoa wapi? Leo hii mkulima kwangu tarafa ya mwisho iko kilomita 220 tarafa, kata ya mwisho iko kilomita 254. Mkulima kuifata mbolea huko iliko kilomita 254 inabidi asafiri kwa gharama shilingi 40 kwenda na kurudi 40,000, alale hapo, anunue mbolea, asafirishe na mbolea aipeleke kule, gharama inazidi. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, lazima serikali mtafakari upya, au mtuachie kule mawilayani, mwenyekiti wa kamati ya pembejeo, mkuu wa wilaya asimamie, basi muachie wafanya biashara wa maeneo yale wasafirishe kwa gharama ambayo atailipia mkulima isizidi hata shilingi 5,000. Naomba sana wafanya biashara tuwaachie, kuliko sisi leo tuwaambie halmashauri tutaipa mafuta, magari watatoa wapi? Tuwaachie wafanya biashara waifanye kazi hii. Wa mkulima yuko tayari kuongeza hata 5,000 kwa ajili ya usafiri ili mbolea imfikie pale. Serikali tumefanya kazi nzuri sana, tumempunguzia nusu. Mwaka jana tulikuwa tunanunua mbolea 130,000, leo tunanunua 60,000. Mkulima sidhani kama atashindwa kulipia 5,000 kwa ajili ya usafiri. Naombeni mlitafakari sana, na msimu ndio huu hapa, wakati umeshafika wa maandalizi ya kilimo. Watu wanababaika, wanasafiri, wanapambana, wanalala siku tatu siku nne kutafuta mbolea. Mnyonge wa kawaida anayeishi Magazine au anayeishi Lingusanguse, anayeishi Msisima, kuja kufuata mbolea na Mtumbo kilomita 284 hawezi, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa kidogo. Taarifa. Taarifa.
Taarifa.
Kwa lazima tuisaidie hili.
Mheshimiwa, taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa Mheshimiwa Vita Kawawa. Jambo la Nkasi na arrangement ya Nkasi ni maamuzi na ushauri uliotoka kwenye halmashauri ya Nkasi. Haina maana kwamba modality tunayoifanya Nkasi ni uniform kwa nchi nzima. Hilo la kwanza. La pili, nimesema kwamba waheshimiwa wabunge na viongozi wa wilaya, maeneo ambayo wanashauri kufunguliwe vituo, sisi kama wizara tuko tayari kufacilitate kwa sababu tunatumia taasisi zetu mbili maeneo ambayo wafanyabiashara hawaoni faida ya kwenda. Sisi kama serikali tunatumia TFC na Bodi ya Mazao Mchanganyiko kwa ajili ya kufikisha mbolea katika maeneo hayo ili wakulima waweze kununua. Modo ya tatu ambayo tunaifanya kama wilaya ya Rorya, halmashauri inakusanya mahitaji yote ya vijiji vyake, halafu tunachagua kampuni inayopeleka katika eneo lile kutokana na orodha ya wakulima. Kwa hiyo kila eneo lina jiografia yake, lina tabia yake. La mwisho, hatuzuii wakulima kuchangia gharama ya kusafirisha pale ambapo wao wenyewe wanaamua.
Asante Mheshimiwa Kawawa, na muda wako umekwisha.
Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Kawawa, muda wako umekwisha.
No. Asante sana Mheshimiwa.
Wakati umepewa taarifa na muda ulikuwa umeshakwisha.